Sana. Tena zaidi ya sana. Ananiambia eti nikatoa huduma ya geti kwa geti. Amenidhalilisha sana. Yaani ni wanafanya kazi ya kuwafulia nguo za ndani wa kina mama.
Kakangu mimi
Ndio.
na ameamua kukudhalilisha kiasi hichi. Amekutukana tusi kubwa sana. Kwa nini amekutukana tusi kubwa kama hilo?
Uamuzi niliamua kuchukua. Ngoja tu nikapambane kiume. Maana nimezaliwa mwanaume kupambana na shida kama hizi. Acha tu jasho likanitoke.
Sawa. Mimi naondoka.
Sister, nilikuwa na kijioda hapa cha vistuli viwili vitatu hapa. 30 30 kuna 60 ya haraka.
Mimi sijajua hilo hapa.
Kumbe
Nimekuja kukwambia hivi. Humu ndani mimi naondoka. Nimechoka na kukaa na kaka mkatili kama wewe, eh? Mwenye roho mbaya. Yaani una roho mbaya, una roho mbaya hata wenyewe tembo wenyewe ana afadhali na chui ana afadhali, lakini wewe kakangu una roho mbaya sana.
unamaanisha nini? Dada, unamaanisha nini mbona sikuelewi?
Unamaanisha nini? Utajua kama namaanisha nini. Mimi naondoka, nakutakia maisha mema, baki na hayo mastuli yako na kibanda chako na maisha yako yote. Umenielewa? Mimi naondoka.
Na unaenda wapi? Dada.
Naondoka. Najua nitakakwenda. Sawa?
Dada yangu usifanye hivyo. Tukae chini basi tuyaongee Aisha. Dada, tukae chini basi tuzungumze. Mwanangu huwezi amini. Sister yangu kaondoka. Kanikataa, akasema kwamba nyumbani hawezi kukaa tena. Unaona? Akasema mimi na roho mbaya, sijui nini. Yaani kaongea maneno kibao hivi. Kibao.
Ujijue kama una roho mbaya au unajua unachokifanya uko sawa.
Kwa mwanangu mimi naona nishawahi kufanya.
Wewe una roho mbaya. Yaani katika mashetani na wewe ni shetani namba moja. Unajua nani ni mtu? Yaani katika rafiki ambaye nilikosea kwa na yeye namba moja ni wewe. Nilikushauri sana. Lakini ushauri wangu haukuwa na maana yoyote. Kila nilichokuwa nakwambia ulikuwa unaona mimi fala tu. Hata yule mshikaji majibu ya siku ile ambayo ulimpa sikulizika nayo, hata kama mimi mtu wa kiume ningekuwa ni mimi. Yaani unamwambia mwanamume mwenzako kweli akafue nguo za wanawake za ndani. Kweli? Na mwaka huu utatengeneza sana mastuli. Kila unakopita mastuli mastuli. Wa wa.
Ni fani yangu.
Fani yako wapi? Wewe mjinga ni. Yaani mimi najilaumu sana kuwa na mshikaji mjinga kama wewe. Pita hivi. Nyang'ao mkubwa wewe kafia ununio. Unashinda kuthamini utu wa mtu, unapenda vijisenti. Vile vyenyewe havifiki hata shilingi ngapi yani.
Polo chenga kweli hili.
Lala kipenzi, sawa? Usijali mwanangu. Tunahangaika, tunateseka. Huku nyumbani mjomba wako katufukuza. Na babako tujue anaishi katika hali gani. Anakula ama hali, anatuwazia ama hatuwazii. Lakini yote sawa. Ipo siku Mungu atakuja kutuongoza. Na imani tutaishi maisha mazuri. Hata kama tukilala katika mitaro, kwenye vibaraza vya watu, lakini ipo siku. Nahakikisha mamako nitapambana kwa kila hali. Tutaishi maisha mazuri. Na ukikua mwanangu, naomba umpende kila mtu, mheshimu kila mtu, si mkubwa, si mdogo, hata kama ni maskini, maana hujui kesho yake. Unayemuona mdogo leo, kesho atakuwa mkubwa zaidi mwanangu. Umenisikia kipenzi? Umelala? Nakuomba mwanangu, uwe mzalendo wa kweli, upende taifa lako na kuzitunza rasilimali za nchi na kila mtu anayekuzunguka kipenzi, sawa? Na sinzie, nakupenda.
Nawaletea injili iliyo njema. Enyi wakina mama humo ndani, wakina baba naombeni mtoke mnisikilize. Enyi wakina kaka huko ndani, wadogo zangu naombeni mje mnisikilize. Natazama TV tu muda wote, hamtaki kusikia injili iliyo takatifu. Leo nawaletea injili iliyo takatifu. Utu ni watu, bila watu huna utu. Utajiri ni watu, bila watu wewe bado ni maskini tu. Chibaby Totoo naye mtu, ila bila watu hawezi itwa mtu. Enyi wakina kaka humo ndani,
Mkono wenye nguvu. Haleluya. Ni mkono wenye baraka. Umenibariki. Asante Mungu.
Ushanibariki. Mkono wangu.
Mkono wenye mamlaka. Msinicheke, msinicheke.
Waniache mimi.
Msinishangae.
Hata mimi kanibeba.
Mungu kanibeba.
Mungu kanibeba.
Kelele wewe redio. Ah. Jamani, jamani, kama navyosema, ningejua thamani ya watu ningewapenda na kuwaheshimu wote duniani. E Mwenyezi Mungu, nakuomba unisamehe mimi na kizazi changu. Ah. Ah. Ah.
Ewe kaka, ewe mama, ewe mzazi uliyokaa humo ndani, naomba utoke nje unisikilize. Leo nimeleta injili iliyo njema. Mtu ni watu, bila watu huwezi kuwa mtu. Utajiri ni watu, bila watu wawe bado ni maskini tu. Chibaby Totoo naye mtu, ila bila watu hawezi itwa mtu. Ewe kaka, ewe bodaboda unanisikiliza, ewe kijana unanisikiliza, mtu ni watu, bila watu. Nani angeweza kumsaidia mwenzake? Huo sio uzalendo. Tunataka uzalendo, uzalendo katika taifa letu la Tanzania. Kila mmoja ampende mwenzake. Huu ndio uzalendo na hii ndio injili takatifu ambayo tunaihubiri leo hii. Jamani, naombeni muisikilize. Hata wewe na wewe pia naomba uisikilize injili. Watu wa mtaa huu, leo nimekuja na habari iliyo njema, habari iliyo njema kwa kila mmoja ambaye anapata kunisikia leo hii. Injili yangu inasema ni upendo na uzalendo. Mtu ukiwa na upendo na uzalendo unaweza ukatunza rasilimali za nchi yako. Nimekuja na injili iliyo njema. Injili inasema ni upendo na uzalendo. Mtu ukiwa na upendo na uzalendo na taifa lako, utalinda mali asili ya taifa lako. Mtu ukiwa na upendo utaifanya jamii yako iweze kuwa katika kitengo salama. Nimemlinda na kumtunza na kumfundisha katika maadili ya uzalendo. Ninaamini atakapokuwa atawalinda Tanzania. Chibaby Totoo naye ni mtoto, atathamini mali asili ya Tanzania kwa sababu ni mzalendo. Jamani, Chibaby Watanzania tusidharauliane, aliyekuwa nacho na asiyekuwa nacho, kila mmoja amthamini mwenzake. Chibaby Totoo naye ni mtoto, nimemkuza na kumfundisha katika malezi ya kizalendo, ambaye atapigania na kulinda mali asili ya taifa lake. Chibaby Totoo! Utu wa mtu unathamani kuliko kitu chochote duniani. Mwenyezi Mungu nisaidie ni uthamini utu wa mtu. Sio kosa langu kuzaliwa katika familia maskini, ila ni ujinga na upumbavu uliokithiri mimi kufa maskini.
Ime Abela mama, oh, oh.
Na the winner number one, mfuatilieni jamani, ukimkosa utajinyonge, ukienda kwa Mola useme, ukiulizwa nani ni the winner, ukiulizwa wapi shuka nipande, ukiulizwa nani ni the winner, ukiulizwa wapi shuka nipande.
The winner ubora wa kazi tunajivunia, wanapenda tushuke lakini Mola nasimamia, wanapata nyuma kwa nyuma sisi kutupoteza, tumesimama imara kamwe hawataweza, wanapata nyuma kwa nyuma sisi kutupoteza, tumesimama imara kamwe hawataweza. The winner, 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 the winner,
Mane, ukimkosa kajinyonge,